Wanafunzi na walimu kutoka shule ya msingi ya watoto wasiokuwa na uwezo wa kusikia ya Kapsabet wameandamana kupinga hatua ya serikali ya kaunti ya Nandi kubomoa ua la bweni lao. Serikali ya Nandi ilibomoa ua pamoja na vyoo ili kuweka lango kuu litakalotumiwa na wanafunzi wa chuo anuwai cha Kapsabet kilichoko karibu na kinachosimamiwa na Wizara ya Elimu katika kaunti hiyo. Mwalimu Mkuu Joy Kimaita alisema kuwa hatua hiyo inahatarisha maisha ya wanafunzi kwani shule hiyo ina watoto wenye mahitaji maalum hususan wakati huu wa janga la korona. Chuo anuwai cha Kapsabet kilijengwa kwenye ardhi ya shule hiyo ya msingi. Serikali ya kaunti inashikilia kuwa usimamizi wa chuo hicho uliamua kujenga ama kujitenga na shule hiyo ya msingi ili kuwapa wanafunzi hao wadogo mazingira mazuri.
I don't know who allowed them to put a gate because we have not agreed as the community. This land belongs to Kapsabet School for the Deaf Primary. That's the title deed. It reads Kapsabet School for the Deaf Primary. So if there is any gate that has been to be put by the Kapsabet Youth Polytechnic, they should have consulted us.
As much as they may be saying that we agreed, I don't think that we agreed to open the gate first before putting the fence and transferring the facilities which are on this side to the other side. And I think that is the biggest point of contention.